أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده نستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhana jalla jalalu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika jalsa za kheri kama hizi, jalsa za dhikri ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, idha marartum bi riyadhil jannati farta'u, qila wa ma riyadhul jannati ya rasul Allah, qala hilaqu dhikr. Mtume aliwaambia masahaba, mtakapopita katika vikao miongoni katika mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi, farta'u, basi ingieni mpate kuchuma na kula sehemu ya matunda yake. Qila, pakasemwa, wa ma riyadhul janna, na ni yapi mabustani ya peponi? Qala, Mtume akasema, hilaqu dhikr, ni vikao vya dhikri, sehemu watu wanakutana wakamtaja Allah subhana jalla jalalu. Kwa hivyo kukutana katika sehemu za kheri kama hizi, tena kwenye vikao vya kheri kama hivi, bila shaka ni miongoni mwa fadhila zake Allah subhana jalla jalalu na neema zake kwetu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mtazihesabu neema za Allah mtukufu hamwezi kuzidhibiti. Baada ya haya, kwa hakika jitihada za wanawake katika kuendesha dini ni jitihada kubwa, na ukweli ni kwamba kama wanawake wataamua kujitoa na wakawa tayari kwa ajili ya kuendesha dini, basi uhakika ni kwamba jamii zetu zitasuluhika na mambo mengi yatakuwa sawa, kwa sababu wataalamu wanavyotuambia, almar'atu nisfu almujtama, mwanamke ni nusu ya jamii. Wa hiya talidu nisfa al-akhar, na huyu mwanamke anazaa nusu nyingine iliyobaki. Kwa kama mwanamke ni nusu ya jamii, halafu na yeye anazaa nusu iliyobaki, maana yake mwanamke ndiyo jamii yenyewe. Akiongoka mwanamke, maana yake imeongoka jamii. Atalea watoto katika akhlaqi za Kiislamu, suluki zilizokuwa njema, katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika kufuata ile manhajun, njia rabbani ambayo ndiyo inakwenda pamoja na vile anavyotaka Allah mtukufu. Na kwa ajili hii tukakusudia kwamba katika jioni hii na kwa wakati huu, pamoja na uchache wa elimu zetu, tuongelee sehemu ndogo tu ya namna gani jitihada ya wanawake ilivyopeleka mbele Uislamu. Jitihada ya wanawake ilivyopeleka mbele Uislamu bila shaka ni mutamathila, yani ukitazama ule Uislamu tangu kuanza kwake, yani tangu kutumwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wale ambao walipeleka mbele Uislamu, waliopeleka mbele Uislamu wa mwanzo walikuwa ni wanawake. Na bila shaka tukiongelea butula Sayyida Khadija, tukiongelea ushujaa wa Bibi Khadija, kila mmoja anajua Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa katika gharu Hira, anashuka malaika Anaona malaika sadda al-ufuq, yule malaika ametoka mashariki mpaka magharibi. Jibril ana mbawa zaidi ya ana mbawa 600 kama ilivyokuja katika riwaya. Halafu yake Mtume ananyanyua macho, anaona kiumbe mkubwa katoka mashariki mpaka magharibi, nafsi imeshindwa kuhimili. Anashuka kutoka katika mlima mbio, anarudi kwa mkewe, anasema nimeona kitu cha ajabu, dathiruni dathiruni, zamiluni zamiluni, nifunikeni. Bibi Aisha anamtuliza, Bibi Khadija anamtuliza, anamwambia la, haiwezekani, la asabaka Allahu bimakruhin, haiwezekani hasa Allah akakuletea tatizo wewe. Innaka latuqri dhaifa, hakika wewe unawapokea wageni, watusaidu dhaifa, na unawasaidia madhaifu, watafal watafal. Tazama, anampa maneno ambayo baadaye Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja anatulia, hatosheki. Bibi Khadija radhiallahu tabaraka taala anha anatoka Bibi Khadija anakwenda zake mpaka kwa ammi yake Waraka ibn Nawfal, anamuhadithia ammi yake, anamtafutia ilaji mme wake namna gani ataweza kumtuliza yule mwanamume. Hatosheki na hapo, bado Bibi Khadija anachukua mali zake zote anasakhir katika njia ya dawa. Ukimtazama tu mwanamke kama Bibi Khadija hutashangaa kusikia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23 kafanya yale ambayo hakuyafanya Nuhu kwa muda wa miaka 950. Nuhu amelingania watu kwa muda wa miaka 950, fama amana ma'ahu illa qalil, hawakuamini pamoja na Nuhu isipokuwa watu wachache sana. Wangapi? Riwaya zimekuja aqsa shay wamesema watu 80. Kwamba kwa muda wote wa miaka 950 basi mwisho kabisa wa namba ambayo aliifikia Sayyiduna Nuhu walikuwa ni watu 80. Lakini tazama miaka 23 ya Muhammad mpaka leo wanasema wenyewe wasala alislamu ma wasala al-lailu wan-nahar, umefika Uislamu kule ambapo umefika usiku na mchana. Kila mahala ambapo kuna usiku na mchana basi Uislamu umefika. Wantashara alislamu kantishari shu'a'i shamsi fil alam, na kiasi Uislamu leo umeenea kama ambavyo miale ya jua inavyoenea katika ulimwengu. Kwa nini? Hii yote inarejea katika kutokana na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na damu kwa nyuma, alikuwa na kaida. Na ukitazama hata masahaba radhiallahu tabaraka wa taala anhu, utaona kwamba wake zao walikuwa na dauru kubwa katika kuendea kheri. Yuko sahaba mmoja anaitwa Ar-Rumaisa, sahabia, sahaba mwanamke anaitwa Ar-Rumaisa, kwa jina maarufu anaitwa Ummu Sulaim Al-Ansariya. Huyu ni mama wa Anas ibn Malik. Ummu Sulaim Al-Ansariya ni mama yake Anas ibn Malik. Ana mawaqif nyingi, lakini mimi nataka nielezee mawqif moja tu. Ummu Sulaim au Ar-Rumaisa alijiwa na mtu anataka kumposa, na alikuwa ni katika aali alqaumi, katika watu wa juu, na ni katika watu ambao walikuwa wana utajiri katika mji wa Madina. Na yule bwana alikuwa akiitwa Abu Talha. Akaja kwa yule mama akamwambia, mimi nataka nikuposa. Tayari yule mama alikuwa shaolewa, lakini mume wake alifariki, na alifariki kwa sababu ya Uislamu. Yani baada ya Mtume sallallahu kuingia katika mji wa Madina, Ar-Rumaisa akaslimu. Yule mme ambaye alikuwa akiitwa Malik ibn Ammi wa yule Ar-Rumaisa, yeye akakataa kuingia katika Uislamu. Basi Ar-Rumaisa akamchukua mtoto wake ambaye ni Anas, akaanza kumlakinisha shahada, qul la ilaha illa Allah. Yule mwanamume akakasirika, akasema la tufsidi alayya ibni, usiniharibie mtoto wangu. Yule mama akamwambia, mie simuharibu huyu, mie ndio namtengeneza huyu. Yule baba akakasirika, akaona huyu mwanamke kishakuwa shari tena, akaamua aondoke, amwachie nyumba. Tazama, mwanamke anabaki peke yake akiwa na mtoto kwa sababu tu ya Uislamu.
Anakubali aachane na mume wake, lakini yeye hakubali kuacha Uislamu. Anatoka yule bwana, anakwenda, anafika mbele, anakutana na mmoja wa maadui zake, anamuua, anakufa huko. Abu Talha anakuja anataka kumposa, anamwambia yule mama, anamwambia ana mu'mina, mie ni muumini, wa anta kafir. Yule Abu Talha alikuwa bado mshirikina. Ambia wewe ni kafir, wewe ni mshirikina, tutakaa vipi katika nyumba? Sikubali kuolewa na wewe. Abu Talha akatoka akarudi zake, kaka zake huko. Baada ya muda akafikiri, akasema yule mwanamke yule itakuwa hajaona mali bado, ngoja niende nikamghururi kwa mali. Akaja Abu Talha akiwa amekamata dhahabu na fedha. Alipofika akamwambia, ya Rumaisa, ya Umma Sulaim, aina anti min as-safra'i wal baydai, uko wapi we? Mbona unapitwa na dhahabu na fedha? Tazama unapitwa. Ummu Sulaim akamtazama yule Abu Talha, halafu akamwambia, ya Aba Talha, akamwambia ewe Aba Talha, haqiqatan lasta biman yurad, akamwambia kwa uhakika hasa wewe si katika wale ambao wanaweza kurejeshwa, walakinaka kafir wa ana mu'mina, akamwambia wewe ni kafiri na mie ni muumini, na ukitaka basi hiyo dhahabu na fedha kaa nayo, lakini mie nataka mahari yangu iwe ni Uislamu. Aslim wa dhaka mahri, wewe slimu tu basi hiyo ndo mahari yangu. Abu Talha akainama, kabla hajasema akaambiwa, ya Aba Talha, hebu sikiliza, kwani hiyo miungu mnayoabudia si kwamba inatengenezwa na mtumwa wa bani fulani? Na hiyo miungu mnayoabudia si kwamba tukiitia moto inaweza ikawaka ikateketea yote? Basi anta rajulun aqil, una akili wewe hufikiri? Tazama, yani yeye ndo kafatwa, asingeweza, angeamua asifanye dawa, ingetosha tu ile kumwambia slimu, akakaa kimya. Lakini anaonyesha ile himma kwamba ule anamtakia hidaya yule mwanamme. Yule bwana akafikiri, baada ya muda yakachanganyika haya na yale kwa pamoja, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Aliposema vile tu, Ummu Sulaim akamgeukia mtoto wake ambaye ni Anas ibn Malik, akamwambia ya Anas, kum wazawij Aba Talha, simama kamwozeshe Abu Talha. Anas akatoka akaenda kwa Mtume, akaozeshwa Ummu Sulaim na mahari yake akiwa ni Uislamu. Anas ibn Malik radhiallahu tabaraka taala anhu anasema kwamba yeye hajamjua mwanamke katika dunia ambaye mahari yake alikuwa bora kama Ummu Sulaim, maana mahari yake alikuwa ni Uislamu. Huyu ni mwanamke Ar-Rumaisa. Na ukimsikiliza Bibi Aisha radhiallahu tabaraka taala anha, mara nyingine alikuwa akisema rahimallahu nisaa al-ansar, Mwenyezi Mungu awahurumie wanawake wa Kiansar. Kunna la yastahyaina anil haq, walikuwa hawaoni haya pale inapokuwa wanataka kuulizia mambo ya haki. Mara moja alikuja mwanamke wa Kiansar kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekaa pamoja na masahaba. Akafika akamwambia, bariha alhayau ya Rasulullah, haya imeondoka ewe Mtume wa Mungu. Innal mar'ata tara mithla ma yara ar-rajulu fi nawmihi madha tafal, mwanamke naye anaona kama anayoona mwanamume katika ndoto zake, mwanamke naye afanye nini? Mbele za watu wanataka kutafaka. Walipoona kwamba yani walipoona wanawake kwamba hawapati kukaa na Mtume, wakamuuliza na wao masala yao, na wao wana shida na Mtume, wanataka wamuulize. Mara moja wakaja wakamwambia, ya Rasulullah, istaatharaka ar-rijalu minna, wanaume na wana wamekuchukua kuliko sie, na sie tuna haki zetu, ij'al lana yauma, na sie tuweke siku katika wiki tuweke darsa. Mtume akasema basi inshallah na nyinyi itakuwa siku yenu siku ya Jumatatu. Basi ikawa kila siku ya Jumatatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka darsa ya wanawake peke yao, akikaa nao akifanya istifsari ya mambo mbalimbali. Ukiyatazama haya unaona kwamba hawa wanawake walikuwa na dauru kubwa katika kuendeleza Uislamu. Na hata katika jihadi leo unaweza ukaambiwa kwa mfano Jihadi ukihadithiwa butulat, unaambiwa ushujaa, yani ukianza kuhadithiwa labda Hamza sijui nani, maelfu ya wanaume unaambiwa wamepigana, lakini ukija ukitazama unaweza ukakuta wanaume watatu, nyuma yake yupo mwanamke mmoja tu anawakokota. Angalia ukimsoma Al-Khansa. Al-Khansa alikuwa ni mwanamke peke yake, ametoa watoto watatu wamekufa mashahidi katika vita. Tena wanakufa si kwamba amekaa zake nyumbani yeye anasikia tu baadaye, hasha, bali anatoka anawahimiza hasa watoto wake, anawaambia tokeni mwende mkapigane, na mpigane mwende mbele, mufe mashahidi, mwende mkanitetee. Bali yeye mwenyewe Al-Khansa anatoka anakwenda katika vita na anamuona mtoto wake mmoja baada ya mmoja anaanguka wala hali. Kimtazama mwanamke mmoja ambaye anaitwa As-Sumaira, katika wanawake wa kisahaba, mwanamke mmoja akiitwa As-Sumaira alikuwa na watoto wawili. Mtoto wake wa kwanza alikuwa akiitwa Nu'man na mtoto wake wa pili akiitwa Al-Harith. Amekwenda nao, yani watoto wametoka, ilikuwa katika vita vya Uhud. Yenyewe mnajua namna gani ilikuwa, walikuwa bado vijana wale watoto. Vita vya Uhud, makafiri walijiandaa na Waislamu wakajiandaa, lakini Waislamu walitoka wakiwa na hamasa, hasa vijana, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alitaka wapiganie Madina. Wakenda wakapigana. Basi vita wakati vinaendelea, habari zikawa zinakuja katika mji wa Madina. Habari za kwanza zikafika, mara akapita mmoja wa Mayahudi akaanza kutangaza, kutila Muhammad, amekufa, ameshauawa Muhammad. Jambo kubwa hilo. Masahaba wako ambao walikuwa wamebaki katika mji wa Madina, mwingine alikuwa zake anakoga, basi hapo hapo anachukua nguo anapitia huko huko mbele, hata harudi, asema ikiwa ashakufa Muhammad hakuna faida asiyekubaki, anakwenda. Wanawake wanatoka katika nyumba zao, wanasimama pembeni, wanatazama, wanawaangalia wale watu wanaorudi, wanawauliza habari za kwenye vita, maana ndio inasema kwamba Muhammad kashakufa. Wanatoka. Huyu As-Sumaira alikuwa amesimama njiani, basi masahaba wanapita wanarudi, anawauliza vipi habari za vita? Akapita mtu wa kwanza akamwambia kutila abuka, habari za vita, baba yako ameuawa. Akamwambia la asaluka an hadha, mimi sikuulizi hilo. Yule bwana akapita hakumsemesha kitu. Akaja mtu wa pili akamuuliza vipi hali ya vita? Yule bwana akamwambia kutila ibnuk, na mtoto wako ameuawa. Yule mama akamwambia la asaluka an hadha, sikuulizi kuhusu mtoto wangu mie. Akapita mtu wa tatu akamuuliza nini habari za vita? Mtu wa tatu akamwambia kutila al-Harith, ameuawa mtoto wako anaitwa Harith. Yule mama anaona kile anayemuuliza hampi habari anazozitaka. Akapita kila anayeulizwa hamjibu. Mwisho akapita mtu akamwambia kutila akhuka, na kaka yako pia kauawa. Tazama, amekadimisha baba, kakadimisha mtoto, watoto wawili, kakadimisha kaka. Pamoja na haya bado amesimama anauliza vipi habari za vita. Mtu mmoja akamwambia kadha kadha, akamwambia asaluka an rasulillah, ninakuuliza kuhusu mtume, vipi hali yake? Yule bwana akamwambia huwa hayyun bikhairin walillahi alhamd, ni hai na yuko kwa kheri kabisa. Akamwambia arinihi, nionyeshe, nataka nimuone. Yule bwana akamwambia dhaka, akamwambia unamuona yule pale? Yule pale ndo mtume. Yule mama akasema alhamdulillah. Na baada ya kusema hapo akasema neno ambalo mpaka leo limebaki kuwa hai na imekuwa ni mfano unaopigiwa mifano katika tarikh. Akasema kullu musibatin ba'daka ya Rasulallahi jalal. Akasema kullu musibatin ba'daka ya Rasulallahi jalal, kila msiba baada ya wewe Muhammad basi ni msiba ambao ni mdogo. Yani madamu wewe Muhammad umebaki hai, basi hakuna msiba ambao utakuwa unalingana na msiba wako. Huyu ni mwanamke, na unatazama wanawake kama hawa walikuwa na nyoyo za namna gani? Bali hawakuwa na nyoyo kubwa, na walikuwa kama wanawake wengine, lakini hawa walilelewa katika mazingira ya imani. Hawa ni wanafunzi kutoka katika madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ukitazama katika jamii yetu, kwa mfano, mara nyingi tunapenda kupigia mifano kwamba tazama, nenda kwa hawa waganga ambao ni waganga wachawi. Ukienda utakuta baina ya wanawake na wanaume wapi wengi? Wanawake. Wanawake wengi, unashangaa. Na ukimuuliza anakwambia, "Hey, baba yangu wewe hajakupata. Wewe baba yangu wewe omba tu yasikufike." Lakini hata kama amekufika, wewe si wa mwanzo kufikwa. Watu wote huko nyuma walifikwa, lakini walijua namna gani ya kutasarrafu. Leo mapesa mangapi yanapotea katika family kwa sababu tu watu wanakwenda wanawapa waganga kienyeji katika mambo yasiokuwa na faida yoyote. Mara utasikia kinga, mara utasikia sijui mwingine atakusafisha nyota, mwingine sijui anataka sijui kufanya nini. Basi mambo ya kipuzipuzi tutakuta. Kiuliza hakuna sababu yoyote ya kufanya hayo. Lakini sababu yake kubwa ni nini? Ni ukosefu ulio wazi dini, ili kukosa imani, na kwa kuwa watu hawajalelewa ile kiimani. Ukitazama leo, ukienda kwa waganga wa mashetani, cha waganga wa kishirikina, ukienda kwa waganga wa mashetani, jamii kubwa ambayo wanapatwa na mashetani wepi? Wanawake. Ukiuliza sababu gani? Sijui kwa nini. Mwingine anakuambia kadha, sijui kadha, sijui kadha. Wakati ukitazama Allah subhanahu jalla jalalu anasema katika kitabu chake, wa idha qara'ta alquran naj'al bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, katika surati al-Isra. Utakapokuwa umesoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anajalia baina yako na baina ya wale ambao hawaamini akhera kuna hijabu, kuna kinga. Wallahu asimu, na Allah ndio mlinzi. Ukitazama kwamba ikiwa watu wanasoma Qur'ani, ikiwa watu wanamjua Allah mtukufu, ikiwa watu wanafanya adhkari mbalimbali, adhkari za asubuhi, adhkari za jioni, wanasoma zile almuawadhataini, wanasoma ayatul kursi, basi vipi hawa watu wanaathirika na mashaitani namna hii? Tatizo lililopo ni kwamba jamii yetu imesahau. Kwanza dhikri zimepotea. Watu wengi wameshughulishwa na masimu, WhatsApp, sijui Facebook, Twitter na mengineyo. Tazama leo wanawake masaa 24 wapo kwenye mafacebook. Lakini ukitazama ni wangapi masaa 24 wapo katika Qur'an? Hawana time. Watu wanaweza kutafana, yani mtu anaweza akafanya hima akawa anajua mapishi 1000 na fani yake sio jambo baya, lakini kama anajua mapishi 1000 kwa nini asijui na masala 1000 katika dini yake? Yani kama mtu anafanya hima, kasikia huko sijui zinapikwa katlesi za kusimama wima, na huko sijui zinapikwa sambusa za miraba minne, akaenda akajifundisha sijui vitabu vya mapishi vile na hivi, akaweka ndani, ikawa kila siku anatafana, leo nimpikie nini huyu bwana, leo nimpikie kadha kadha. Tunamuuliza kwamba kwa nini naye asitafana ni katika kupata vitabu vya dini yake akapata kujisomea. Wanawake ni walezi. Ukiuliza ni wanawake wangapi leo wanasoma vitabu vya tarbia, kwamba vipi mtu awalee watoto wake, vipi mtu ailee familia yake. Manake mama ndo mlezi, mwanamke ndo mlezi. Mwanamke anamlea mme mwenyewe, mwanamke anawalea na wale watoto. Kwa maana leo ukiona mjtama hawa, mimi ninavyoona kwamba wengi katika wanaume ukiona wako nje ni kama wanarimotiwa hivi na wanawake kutoka ndani huko. Shwi shwi shwi. Yeye akitoka unamuona kasimama msikitini, lakini Kesharimotiwa tayari. Matokeo yake ni nini? Kwamba unaweza ukamwona mtu salbu na kadha na kadha na sala tano na funga na nini, lakini ukija ukikuta mambo yanayofanyika nyumbani kwake unataajabu. Kwa nini? Anapelekwa. Kwa kama hawa wanawake watakuwa na dini na kama watu watakuwa wanasaidiana katika dini, maana yake haya masala yatakuwa ni haina. Na sijui nani kasema kwamba sometimes watu wanaleta masail kwamba labda wanawake sijui labda wengine wanasema sijui vipi hawawezi sijui vipi, lakini ukitazama kwamba wanawake katika sheria ya Kiislamu na katika dini wamefikia natija kubwa, yani mpaka wakati mwingine yuzahimna rijal. Masahaba walikuwa wakigombana wao katika hadithi. Hadithi wameshagombana huko. Mara moja amegombana Abu Huraira na Ibn Umar. Hadithi Abu Huraira inajulikana ndio bingwa wa kuhifadhi hadithi za Mtume, au sivyo? Na Ibn Umar maarufu ni katika watoto ambao walizaliwa na Mtume akawaombea dua mapema kabisa. Wamegombana kuhusu hadithi. Hadithi gani? Hadithi ya kwamba mtu akifa anaadhibiwa kwa sababu ya waliobaki wanamlilia. Ndio hadithi waligombania. Ibn Umar anasema mimi nimemsikia baba yangu, yani baba yake nani? Umar ibn al-Khattab. Na baba yangu kamsikia Mtume. Kuna hadithi inashaka hii hadithi. Maana Ibn Umar jabali la elimu. Umar ndo kabisa usihadithie. Na yeye ndo kamsikia Mtume. Na Abu Huraira yeye anasema hasha, haiwezekani hii hadithi mimi sijaisikia hivi, mimi nimesikia vingine. Wamegombana. Tazama hukumu inakwenda kutolewa na nani? Wakasema twende kwa Aisha, mwanamke. Hukumu ikatoka, hao wakaenda zao mpaka kwa bibi Aisha. Ya ummul mu'minin, mama waumini, tumekuja. Naam, mnasemaje wanangu? Kuna hadithi hii kadha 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 kadha. Je, umewahi kumsikia Mtume? Akasema naam. Wa rahimallahu Umar, na Mwenyezi Mungu amrehemu Umar. Hakika yeye Mtume hakusema hivyo, lakini yeye alisikia vibaya. Mtume alisema kwamba hakika alikufa mwanamke Yahudi. Baada ya kufa mwanamke Yahudi, Mtume akasema kwamba hakika watu wake wanamlilia hali ya kuwa yeye sasa hivi anaadhibiwa. Sasa yeye Umar alisikia vibaya, akafikiri kwamba huyu mwanamke amekufa na watu wake, yani ameadhibiwa kwa sababu watu wake wanamlilia. Halafu Bibi Aisha akasoma aya alla taziru wazira wizra ukhra, kwamba kila mmoja atatobeba, hakuna mtu atakayebeba mzigo wa mwingine. Kadhia ikawa imekwisha. Maulama wameandika kitabu kamili ambacho kinaitwa Istidrakatu Aisha, yani ni masala ambayo Bibi Aisha aliwadiriki masahaba. Kuna baadhi ya masahaba walihadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijisaidia haja ndogo amesimama. Bibi Aisha ilipomjia hii akatoka akasema la, akasikia akaika sawa, akasema man haddathak, atakayekuhadithia anna rasulallahi bala qaima faqad kadhab, atakayekuhadithia kwamba Mtume alikwenda akajisaidia haja ndogo akiwa akasimama, basi muongo. Bibi Aisha alikuwa na nafasi. Wakati mwingine walikuwa wanakwenda kibaru tabi'in, wale wanazuoni wakubwa, Al-Imam Jabir bin Zaid al-Uzdi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Jabir bin Zaid al-Uzdi katoka zake Basra, amemfuata Bibi Aisha Madina, anamgongea Bibi Aisha, anamuuliza masala mpaka Bibi Aisha anamuuliza min aina anta ya bunai, unatoka wapi wewe? Jabir bin Zaid akauliza maswala mpaka mengine watu walikuwa wanaona aibu kuyauliza, maana yalikuwa ni masala yanayohusu ndani huko. Sasa Jabir anasema haya maswala lazima tuyajue kwa sababu sio ndio tunamwiga Mtume. Basi Bibi Aisha alikuwa anajibu yale maswali mpaka jasho inamtoka, anasema Mwenyezi Mungu akurehemu wewe mwanangu. Tazama kiasi mpaka ikafikia masahaba wanasema chukueni nusu ya dini yenu kutoka kwa Bibi Aisha. Chukueni nusu ya dini yenu kutoka kwa Bibi Aisha. Wanachukua nusu ya dini kutoka kwa mwanamke. Leo mabinti wako wapi katika kusoma? Yatasakana fi turuqat, njiani tu.
Leo mtoto akifika miaka 10, 12, 13, khalas, kishawacha kusoma. Umeambiwa kuna tusheni, sijui umeambiwa kuna kadha, kuna kadha wa kadha. Hana anachojua katika mambo ya dini yake, hana anachojua katika mambo ya tahara, hana anachojua katika mambo ya usafi, hana anachojua katika mambo ya saumu. Mara moja ametuhadithia Sheikh Abdullah bin Said al-Ma'mari, tulikuwa katika semina kule Tunguu Zanzibar, akatuhadithia kwamba mara moja aliwachukua wanawake wa umri kama miaka 40 hivi, alikuwa anawapeleka umra, yani hapo 33 mpaka 40, hapo 45. Basi alipokuwa njiani, kama ikamjia tu hivi kwamba hebu tuulize kuhusu sala. Akauliza kuhusu sala, vipi sala? Basi anasema wale wanawake takriban walikuwa wanawake 40, wote wakamwambia kwamba walikuwa wakisali wakianza bila takbiratul ihram. Akashangaa kwamba vipi nyie mnasali bila takbiratul ihram? Anasema hivi ndio tulivyokuwa tunajua sisi. Nafikiria kwamba mtu mpaka anafika miaka 40 takbiratul ihrami hafanyi, hajui, kwa maana sala zake zote nyuma zilikuwa batil, hazikubaliki. Haya katika jamii yapo, haya katika jamii kwa wanawake leo yapo, kwa maana wameacha ile dauru yao, wameacha ile sehemu yao ambayo wao ndo walikuwa walezi. Hebu niambie sasa leo, kwa mfano watu mashehe wanahimizana kwamba vijana waoe mapema na vijana wa kike waolewe mapema, au sivyo? Achukuliwa huyu hana anachojua katika dini, anakwenda anaanzisha familia. Akishaanzisha familia, yeye hajui kitu, na hao vijana wa kiume ndo kabisa wanajua kulegeza suruali tu, hawajui chochote pia, fahamu? Halafu wanakwenda wanawekwa pamoja, wanaanzisha familia, wanazaliwa watoto katika familia ya baba mjinga, mama mjinga. Hebu niambie hii familia inakuwa vipi? Tukitoka hapo tunalalamika kwamba kwa nini akhlaki zinapotea. Tukitoka hapo tunalalamika watoto hawana adabu, baba hana adabu, mama hana adabu. Tukitoka hapo tunalalamika kwamba watoto hawataki kusoma. Atasoma vipi wakati hajamuonapo hata kwa bahati mbaya babake kuchukua msahafu kusoma? Hajamuona mama yake hata kwa bahati mbaya, hata subhanallah hasemi. Na akisema basi siku hiyo naona kiama kitasimama. Hajawahi kusikia, hajawahi kumuona siku moja mama yake anasoma Qur'ani. Mmoja katika walimu wanakuwa kuhifadhisha Qur'ani atuhadithia, asema siku moja walikuwa wapo katika, yani aliletwa mtoto mdogo kama miaka 9 hivi 10. Alipoulizwa umehifadhi? Akasema sijahifadhi. Walipoanza kumsikiliza wakagundua kwamba kishahifadhi Qur'ani kamili. Wale walimu wakashangaa, wakasema umesoma wewe madrasa yote? Akasema sijasoma madrasa yote. Akasema basi si kitu, nenda kesho njoo na mzee wako. Alipokuja mzee, kaja mzee mmoja hivi, kijana sharubaro kidogo hivi. Yani wale walimu wakashangaa kwamba yani ni jambo ghairi mutasawwar kwamba vipi huyu kijana kama huyu eti ndo awe kamhifadhisha. Yani ni jambo ambalo haliingii. Na yule mzee alipokuja, ile picha aliyoiona ikawa tayari ashajua kwamba hawa wanaona kwamba mimi sistahiki kuwa hivyo. Kwa alipofika tu cha kwanza akawaambia msishangae, mimi siye nilimuhifadhisha, lakini nyuma ya mtoto huyu yuko mama. Yeye tangu mtoto akiwa tumboni kwake, basi mtoto wake analelewa kwa Qur'an, kwa maana anafungua Qur'ani. Na nyinyi mnajua kwamba mtoto kitu cha kwanza ambacho anatengenezeka katika tumbo la mama yake kwanza ni moyo. Baada ya moyo tu basi inakuja kitu cha pili ni kusikia. Mtoto anasikia tangu akiwa katika tumbo la mama yake, kwa maana anasikia taarabu, anasikia sijui nini, anasikia nini, mtoto atatoka hivyo hivyo. Unashangaa mtoto miaka 2 3 hajaanza kutoka nje, anaanza kuropoka maneno yasiokuwa. Unasema kakufundisha nani wewe? Kumbe alijifundisha tangu akiwa zake tumboni, wewe una habari. Sasa yule mama anawalea watoto wake kwa Qur'ani tangu akiwa wapi? Tangu akiwa tumboni. Anafungulia Qur'ani. Akitoka mtoto anabembelezwa kwa Qur'ani, anasikilizishwa Qur'ani, akilala Qur'ani, masaa 24 nyumba yake anasoma Qur'ani. Mtoto akianza kusema tu basi Yale matamshi yake anaanza kutamkishwa Qur'ani, anafundishwa Qur'ani, anaanza kunukuu Qur'ani mpaka anafika miaka 5, juzu 5, 10, 15, 20, anafika miaka 7 tayari kishafika 25, anafika miaka 9 na muraja msahafu kamili anao, anamchukua mtoto anampeleka chuo. Hizi ni tarbia, haya ni malezi, na ni malezi ambayo kina mama wao ndio inatakiwa wayasimamie, na ni malezi ambayo kina mama, hii ni dauru yao, kwa sababu bila wao haiwezekani. Bila wao haiwezekani. Kimsingi, na time yangu imekwisha. Kimsingi kwamba dauru ya wanawake katika Uislamu ni dauru kubwa, na wala mtu asifanye istihana akasema mie niko peke yangu, haitazama wanawake wote hao, nikifanya mie tu peke yangu ndo nini? La, huwezi kujua, huwezi kujua. Inawezekana mtu mmoja tu akaja akaibadilisha jamii yote. Kikubwa ni mtu aanze na nafsi yake, aanze na nyumba yake, aanze na nafsi yake, aanze na nyumba yake. Akiweza kuisuluhisha nyumba yake, akiweza kuisuluhisha nafsi yake, akidi kwamba atakuwa akishapiga hatua moja. Akaweza kukaa vizuri na watoto, akawalea vizuri, akakaa nao kwa wema, akawafundisha mambo ya dini yake, halafu akajitahidi akairekebisha familia yake, basi kwa hakika ile dauru yake, inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya wenye kufanya uzuri. Na haya wametangulia wale ambao wamepita kabla yetu. Wapo wanawake ambao walikuwa wanayafanya haya, na dauru ya mtu mmoja tu ikaja ikabadilisha jamii. Sema wakati umekuwa haututoshi, lakini yupo mwanamke mmoja jina lake pia alikuwa akiitwa Aisha katika nchi ya Omani, katika karne ya 12, 13, 12, karne ya 11, 12, alikuwa akiitwa Aisha, kabila yake Arriamia. Huyu mwanamke amesoma, na baada ya kusoma akafundisha, na baada ya kufundisha akarakizi katika mwanafunzi mmoja, na huyu mwanafunzi mmoja baadaye akaja akawa ni imamu wa dola ya Kiislamu aliyekuja kuondosha dhulma za Waportugali pale Omani. Yani Wakristo walikuwa wametawala pale Omani, walikuja Wakristo wa Katoliki kutoka Portugal, Ureno, wakatawala pale. Basi yule mmoja akaja akawatoa, na mpaka ikasimama dola ambayo ilisimama zaidi ya miaka 400. Leo ni dauru ya mwanamke mmoja tu, na yeye huyu alikuwa ni muftia mpaka, yani kwa vile alivyosoma na akajitahidi mpaka akafikia daraja ya kufikia kutoa fatwa. Yani yeye ndio alikuwa daira kwamba jambo likiharibika katika dola watu wanarejea kwake, fatwa inatoka kwake. Na anazo mawakifu nyingi, yani tukianza kuzitaja time itakuwa haitutoshi, lakini hili linakuonyesha kwamba mwanamke mmoja yeye peke yake anaweza akaibadilisha jamii yote kwa ujumla. Lakini vipi? Aanze yeye mwenyewe na nafsi yake. Kimaliza nafsi yake, pia akimaliza nafsi yake angalie familia yake. Alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Ikiwa nafsi yake iko sawa, kisha na watoto wanamuona kwamba mama baada ya sala alfajiri anakaa anasoma Qur'ani, anapitia, amewaweka na watoto wake wanasoma Qur'ani, fahamu mambo likitokea jambo, subhanallah, alhamdulillah, masha Allah, anasema maneno ya kheri, anaenda katika durusi mbalimbali, anafanya mambo ya kheri, tasbihi sala tano hazimpiti, na mambo ya kheri mbalimbali anafanya, akiweka katika TV akiwasha, basi anawasha michezo iliyokuwa mizuri ya Kiislamu labda tuseme, au anaweka kanati za Kiislamu, anasikiliza mawaidha na mambo mbalimbali. Basi akidi kwamba haya mambo yatakwenda mwisho wake na tija yake itaonekana katika jamii husika. Huwezi kujua yule mtoto anaweza akatoka ile tabia ikaenda ikamwathiri mtoto mwingine wa jirani, ikamwathiri mtoto mwingine, na akawaathiri watu wa darasani kwake, ikawaathiri watu hawa. Inaweza ikaja jamii ikasuluhika kupitia huyu mtoto wako mmoja uliyemlea vizuri, wewe wala huna habari. Na inawezekana mtu akakeshatulia kaburini kwake, maelfu ya thawabu yakawa yanamiminika aliyakuwa hajui yanapotoka. Kumbe ni kwa fadhila tu ile tarbia nzuri aliyoiweka katika nyumba yake. Mifano ni mingi katika nani ya Kiislamu Na wakati ndio umekuwa haututoshi. Tunamwomba Allah subhana jalla jalalu ajalie kuwa tuwe tumesema yale yenye kheri, mtatusamehe pale tulipokosea, na Allah akuzidishieni kila la kheri, akupeni taufiki na atukutanishe pamoja inshallah peponi kama alivyotukutanisha katika vikao vya kheri kama hivi. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.